Yes, bwana, baada ya kumpiga mtu goli 7, maneno mengi yalizungumzwa, anasema kwamba Simba mbovu, Simba haifiki popote, lakini sasa hivi bila shaka mashabiki wa Simba mna enjoy kwa kile kitu ambacho wachezaji wenu wanawagea.
Ya, tuna enjoy kwa kile kitu ambacho tunachopewa na kwa ushindi ambao tuliopata wa goli 7. Hii haijaja hivi hivi, imekuja kwa muunganiko. Unajua Simba ni timu ambayo ikikosa muunganiko huwezi kuiona ikawa vizuri zaidi. Simba ikiwa na muunganiko, na maana muunganiko nauzungumzia hapa kuanzia kwa viongozi, wanachama wa Simba, mashabiki wa Simba na wachezaji. Yaani Simba ikishaunganika, na ndio maana kwenye logo yetu kuna kitu kinaitwa Simba nguvu moja. Ile kitu ina maana sana. Hawa wazee waliokaa na kutunga kwamba hii itaitwa Simba Sports Club nguvu moja, walikuwa na maana kubwa sana. Na ile nguvu moja ikitumika ndio kile kitu ambacho unachokiona kwamba Horoya walitudharau. Baada ya kutufunga kwao wakatudharau, wakachukulia kwamba Simba mbovu sana, ni timu ambayo kubwa. Ndio maana hata mwenyekiti wao wa Horoya akazungumza akasema kwamba Simba mnasema ni timu kubwa Afrika, ina ukubwa gani? Haina kikombe chochote cha Afrika. Haipo hata kwenye timu kubwa zile za Afrika. Akazitaja timu zake kubwa ambazo yeye Afrika anazijua, Simba ikiwepo haipo kabisa kwenye hizo timu kubwa. Lakini sisi hatukumjibu, wala hakuna afisa habari wetu, hakuna kiongozi yote alimjibu. Yule mwenyekiti akaendelea kupayuka sana, na kwenye mitandao aliiti sana. Kwa hiyo alivyoendelea kuiti viongozi wakamnyamazia. Lakini sisi tulichokifanya, tulikuwa na mkakati. Hizi mechi za kimataifa, kitu ambacho wengi hawajui, hizi mechi zina mikakati. Na ndio maana unamuona Madrid mbovu lakini anamfunga Liverpool. Unaelewa? Na anaenda. Unaona? UEFA. Unaona? Kwamba sisi tulikuwa na mkakati. Tunajua wachezaji wetu wanajua utamu wa hizi mechi za kimataifa. Viongozi wanajua utamu wa hizi mechi za kimataifa. Rais wetu Bwana Mohamed Mo Dewji anajua ladha ya mechi za kimataifa, ukiingia robo finali unapata kiasi gani na unafaidika vipi. Unaelewa? Kwa hiyo tulichojifanya tukajitune tu kidogo kwamba kukaa sawa, tukaita wachezaji, unaelewa, kila mtu akazungumza la kwake kwamba tunaenda kwenye mechi gani na tunahitaji nini. Tumeshapoteza mechi mbili, unaelewa. Mechi inayofuata na Vipers tunaenda kucheza nyumbani kwake. Tukiangalia kwenye orodha la kundi letu katika timu nne, Vipers ni mtu ambaye sisi tunamweza. Unaelewa, Vipers tunamweza, tukachukua pointi 3 kwake, tukachukua pointi 3 pia nyumbani anapokuja, tukabaki na Horoya. Horoya tukimwangalia ni mjanja mjanja, pia tunaweza tukachukua pointi 3 kutoka kwake. Kwa hiyo tulivyojituni, kwa hiyo kukawa kuna kikao cha viongozi kama viongozi, unaelewa, kujadili jinsi gani tupate ushindi kwenye mechi 3 ambazo tunazoenda kucheza. Mbili za moja ya ugenini, mbili za nyumbani. Unaelewa, maana nyumbani pointi 6, ugenini pointi 1 ambayo tunakuwa 9, pointi 3 ambayo tunakuwa 9. Unaelewa? Kwa hiyo viongozi wakakaa kimpango wao, wachezaji wakawa na kikao chao, wanachama wa Simba kwenye matawi walikaa, mashabiki nao wakajua umoja wao ni kununua tu tiketi na kwenda uwanjani. Unaelewa?
Kila mtu alitekeleza majukumu yake.
Kila mtu alitekeleza majukumu yake na kwa wakati kabisa mwafaka. Kwa hiyo kilichotokea ule muunganiko, kwa kweli mimi nakwambia, tukaenda kule tukashinda mechi na Vipers, unaelewa, Uganda, tukashinda goli 1. Mpira sio mzuri. Mpira ulichezeka mpira mbovu wa kawaida sana. Sisi tunasema mpira wa nchecheme nchecheme, lakini tukapata pointi 3, tia maji tia maji pointi 3.
Tia maji, tia maji.
Unaona, tukarudi hapa nyumbani, Vipers akaja, tukapata pia goli 1, tukapata pointi 6. Hiyo ni mikakati, sio kucheza kwa furaha. Yaani mwana Simba unatoka uwanjani umeshinda goli 1, unaona kabisa mwanangu, mbona sielewi hii timu?
Ni mikakati ya kuiona robo.
Ni mikakati ya kuiona robo. Lakini kiukweli timu bado iko mbovu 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 mbovu. Yaani uelewi kabisa hii Simba ikoje. Unaelewa? Wachezaji muunganiko unakuta kabisa huyu anacheza yuko hivi, huyu anacheza. Lakini baada ya ile mechi kulikuwa kuna jukumu ambalo ni final, mechi na Horoya. Tukafanya tathmini, viongozi wakafanya tathmini, wachezaji, benchi la ufundi kufanya tathmini, tukagundua ni mechi ambayo sisi tunachukua pointi 3 kwa Mkapa. Horoya atoboi. Sawa eh? Kwa hiyo muunganiko wetu, sawa, umoja wetu, ile nguvu moja, ile nembo yetu ya kusema Simba nguvu moja ndio kitu ambacho kilichokuja kufanya kazi. Sawa eh? Horoya walivyokuja, walitudisi sana, walitutukana sana, walituzihaki sana. Lakini sisi hatukuwajibu, viongozi pia hawakuwajibu. Dakika 90 ndo ziliongea. Kaja hapa kwa Mkapa, akaingia mkiki mkiki hapa, akaingia kwenye mfumo baba. Alichokutana nacho ni manundu mwili mzima. Yaani haijawahi kutokea, kapasuka ovyo ovyo.
Haijawahi kutokea.
Unaelewa? Kwa hiyo hilo ni funzo kwa Horoya na timu zingine zozote zinazokuja hapa kwa Mkapa. Wajue hapa ni machinjio. Yule Raja Casablanca katubahatisha hapa. Yaani katubahatisha kweli kweli. Sasa mkitaka kuona Raja Casablanca katubahatisha, ametufunga goli 3 hapa. Atufunge kule kwake goli 10.
Mechi yenu ya mwisho.
Atufunge goli 10 kule. Ndio tutajua kwamba huyu Raja Casablanca kweli ana uwezo. Hatoboi hata goli moja apate. Pengine mechi ishe sare au tumpige, tuchukue pointi 3.
Kwa hiyo nataka uniambie kitu kinachofuata Raja anakufa.
Nikwambieje? Raja Casablanca kwa muunganiko uliokuwepo sasa hivi wa Simba, akipata goli moja anashukuru. Ningoja nikwambie kitu. Unajua watu wanakutana na vitu vya ajabu sana sasa hivi wanaanza kujisifia. Sisi kwenye mashindano ya kimataifa tumecheza na Al Ahly ya moto. Ya moto kwenye ubora wake.
Ipo kwenye ubora wake.
Sawa. Tunampiga goli hapa la Jose Luis Miquissone.
Ambao tunaenda kwake kule Al Ahly anapata goli moja, na ndio msimu ambao Jose Luis Miquissone aliondoka. Sawa eh? Tumecheza na Mazembe ya moto Kisinda, Juma Shabani, sijui akina, yani na wachezaji wote ambao Hii Mazembe sasa hivi sinawakoteza wachezaji hao kutoka kwenye timu B wanapandishwa.
Sio Mazembe aliocheza na YANGA.
Mazembe sasa hivi hainunui wachezaji wakubwa kutoka nje. Kwenye kikosi kilichokuja kucheza hapa asilimia kubwa wachezaji wanatoka ndani pale pale kwao. Na ndio maana unaona kwenye mashindano hajafanya vizuri. Unaona anakuza kikosi chake, ana matarajio ya msimu unaokuja, lakini sio kwa sasa hivi. YANGA akakutana na Mazembe ambayo inajitafuta, inaenda kwenye mafanikio, inahitaji kwenda kwenye mafanikio. Lakini Mazembe ni timu ambayo ina mafanikio ndani ya Afrika. Imechukua hii mashindano ya Super Cup zaidi ya mara 5, shirikisho si mara 3 mara 4. Unaona? Kwa hiyo ni timu kubwa kwa ukanda wetu, sawa. Lakini amekutana nao sasa hivi ikiwa anajitafuta. Sawa eh? Ikiwa lakini akikuta ile ya moto akina Prezo Mputu.
Mlokutana naye nyinyi sasa.
Baba hatari. Hatari hao watu naokuambia. Nafikiri uliona mechi zetu. Tumetoka hapa, tumetoka sare hapa. Sawa. Boko anakosa penati hapa. Unaelewa, tunaenda kule tunafungwa, tunarudi hapa. Wametutoa. Unaona? Kwa hiyo ni timu ambayo ilikuwa ya sisi tumekutana na magiant wa moto, lakini tuliweza kufurukuta na tukatoboa. Lakini wenzetu sasa hivi wanakutana na mchekea. Unakutana na Mazembe mbovu kabisa, unaipiga goli 3, unaenda nyumbani kwake, unafanya unachokifanya. Na hivi YANGA anavyoenda kule anaweza akapata point 3 pia. Sasa Mazembe bado ya baridi sana. Unaelewa? Lakini asiingie kwenye mfumo naye akaanza kujiamini kama Oloya mwenzie alivyokuja. Hizi team sometime ground ya nyumbani inakubeba. Ukitaka kuamini hilo kwamba ardhi ya nyumbani kwako inakubeba, fuatilia vitu ambavyo vyenye mahusiano maisha yako, sawa, na ardhi ya nyumbani kwenu, utagundua hicho kitu kwamba nyumbani mtu akumtupi. Utaenda utazunguka huko, lakini ukishindwa unasema mimi narudi nyumbani. Kwa hiyo Mazembe japo mbovu, lakini ground ya nyumbani inambeba. Sawa, itamfavor. Ile ardhi ya pale nyumbani kwake haitokubali izalilike. Ndo kama ilivyofanya sisi SIMBA kwa Oloya. Ardhi yetu ilikataa kuzalilika. Unaelewa? Yaani sisi tumefungwa hapa na Raja kwa mechi ya kubahatisha, leo tena aje Oloya naye atufunge. Ardhi ikakataa. Ndo akakutana nacho ile kaingia kwenye mfumo. Kwa hiyo sometimes vitu vipo vinatokea. Japo baadhi ya watu ukiongea nao wanajifanya wana elimu zaidi, wanakuwaga hawajui mambo ya asili. Asili ipo. Unaelewa? Asili ipo na asili itadumishwa na itaendelea kuwepo. We kama hujui asili unasema mimi sijui mlokole, mimi sijui nani, asili sijui, kaa pembeni. Watu wanaojua asili wataifuatilia asili. Asili ipo, tumekuwa nayo toka na wahenga na wahenguzi.
Lakini Mazembe anakutana na YANGA anafungwa goli 3 kwenye uwanja wa nyumbani. YANGA anashinda goli 3. Unasema Mazembe si Mazembe ile. Hauoni kuna sababu ya kusifia YANGA ipo vizuri tofauti na Mazembe? YANGA iko vizuri zaidi. Sio Mazembe kwamba
Ni kweli, wala sio uongo wala sipepesi. YANGA sasa hivi imeimarika na YANGA imeanza kuimarika toka mechi na Tunisia. Walivyocheza hapo, walivyopoteza, tukaanza Monastir, tukaanza kuwasukuma. Mechi ya kwanza kabisa ile ya mtoano, kabla African. Walivyopoteza tukawaambia YANGA, kwa nini mnafanya hivi? Mna uwezo, mna uwezo. Tukawatukana sana, wakaenda kule walibadilika. Walibadilika. Na ukitaka kuelewa kwamba bahati ipo, YANGA anafanya vizuri na jezi nyeusi. Mechi zake zote angalia YANGA anayofanya vizuri na jezi. Ina maana ile jezi mizimu yako imeshatambika, imeona kwamba ni jezi bora kwa sasa hivi kwa YANGA. YANGA ile kwenye ile jezi na Azam walikuwa wamebadilisha, walivaa nyeusi. YANGA walalamika kweli kweli, lakini akawa hawana budi. Japo ile mechi walishinda, lakini ushindi wake unaona ulivyokuwa. Yaani ushindi mgumu, lakini ile jezi nyeusi baba YANGA wakivaa wanateleza.
Kwa hiyo wakivaa tofauti na ile matokeo yanakuwa
Matokeo yanakuwepo, lakini mazito sana. Yaani rangi asili YANGA ishamkataa, sasa hivi ipo kwenye natural rangi ambayo ndo ile ambayo ni, ile wanasema ni rangi ambayo sio asili, ni rangi ambayo haiapii hata na rangi yake, kwa sababu yeye ana kijani, ana njano. Ile ni nyeusi. Wametoka kwenye nyeusi wameibadilisha kama daki daki fulani hivi, lakini bado haiingii kwenye zile logo zake. Unaelewa? YANGA sasa hivi amekubali kufanya hivyo baada ya kuambiwa kwamba huku kuna bahati. Na toka ile jezi ilivyovaliwa mara ya kwanza anacheza na wale Club Africain, alipata ushindi kule. YANGA hajawahi kuiacha ile jezi. Hajawahi kuiacha. Na ile jezi huwezi kujua YANGA hii jezi anabidi avae wakati gani. YANGA ile jezi inabidi avae wakati ambao anacheza kwenye neutral ground na wale wapinzani labda wana jezi kama ile, lakini YANGA ile mechi anavaa wakati wowote, iwe mechi ya ligi, kwa sababu aishaambiwa kwamba hii ndio jezi yenyewe. Nyota ipo, mifumo ya nyota ipo, mifumo hii ya maisha haya ya kiasili yapo, na watu wakiyafuatilia vizuri, kwa sababu hii asili ipo. Ukitaka kujua asili ipo, hata Mwenyezi Mungu mwenyewe hajaikwepa asili. Kwa sisi ambao tuliooa, ukienda kwenye vitabu vyetu vya kuoa zile, iwe ukienda kwenye msaafu, ukienda kwenye Biblia, inatambua ndoa ya dini na inatambua ndoa za asili. Sasa mtu anavyosema kwamba asili haijui, Unaanza kumwangalia mara mbili mbili. Nchi zimeendelea duniani huko kama China bado wanaendeleza asili mpaka leo. Unaona? Kwa hiyo mimi niwaambie tu niseme kwamba Yanga sasa hivi nzuri, imeimarika, iko vizuri na wachezaji wazuri wanajituma, na sasa hivi nafikiri mtu ambaye waliokuwa naye kwenye jicho lao la scout la kuangalia wachezaji yuko vizuri sana. Angalia juzi wamemchukua yule mchezaji kutoka pale Zanzibar, unaona anaitwa nani? Banka. Mohamed Banka, unaona anavyofanya. Ni vitu vizuri. Unaona mwangalia yule nani wa kutoka alikuwa Azam yule nani anaitwa yule? Achana na Shwaboy, Mudasiri anafanya vizuri sana. Kwa hiyo sasa hivi wana watu wazuri, wana watu sahihi sana kwenye kufuatilia wachezaji ambao wanahitaji kuwasajili, wana mwalimu pia mzuri. Unajua anachompendea kingine mwalimu wa Yanga Nabi. Nabi sometimes anafuatilia mwenyewe mechi zake. Yaani sometime Nabi leo Simba inacheza au Azam inacheza, timu fulani inacheza, anatoka zake nyumbani na gari yake, anaenda zake uwanjani, analipa tiketi yake, anaingia uwanjani, anakaa, anaangalia mechi. Unaelewa? Kwa hiyo anajifunza vitu vingi na ni mwalimu ambaye naona Yanga kama watatulia naye atawapa faida kubwa sana. Unaelewa? Tatizo sisi tunashindwa kutulia na walimu, waga tusikilizi matakwa ya walimu wanayotaka, lakini kama Yanga wanamsikiliza Nabi anachokitaka, watadumu naye na atawapeleka mbali sana.